Wakwezi na wakulima pale walipokutana, maneno aliyosema, mapinduzi tutashinda lazima. Siku ya kwenda kwenye boma, Januari 11, ndio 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 ndio, haturudi nyuma. Mapinduzi oye! Asanteni sana. Nianze kuwasalimu kwa salamu ya nyumbani. Salamu alaikumu na wakubwa shikamoni. Ni mbele yenu mwenenu kwenye jambo la thamani. Mungu atupe afya mwanzo na kumalizia. Karibu Baba Hussein, bado tungali na wewe. Hatuchoki asilani, hata tukalie mawe. Kwako tunayo imani, Baba moyo ukupoe. Raisi wa ndoto zetu ni wewe na tuachiwe. Kiongozi mwaminifu ni wewe Baba Hussein. Kiongozi mwadilifu huyu Rais Hussein. Mwenye moyo mkunjufu hakuna kama Hussein. Twamuomba Mola wetu akupe afya sawia. Kajaliwa karama jamani Baba Hussein. Daima anajituma huyu Rais Hussein. Kamwe hapendi kukwama, sifa yake tumpeni. Kipenzi cha Zanzibari ni wewe Baba Hussein. Tupo kwenye uzinduzi mradi uboreshaji wa umeme kila ngazi, kila penye mahitaji. Watu wanafanya kazi katika usambazaji. Upungufu wa umeme wapata mwarobaini. Ni kijambo cha Wizara Maji, Nishati, Madini. Leo tuwape hongera hili jambo la thamani. Mambo yenu yanang'ara, ni sauti ya mjini. Kwa pamoja watenda ya Unguja pia na kaskazini, toka Pemba na Unguja. Vijana wapo kazini, sio jambo la kungoja. Kesi umeme mdogo yapata mwarobaini. Vifaa vya msukumo vimeshafungwa tayari, kuzingatia vipimo umeme ufike mbali. Iwapo mkubwa mno ataepukwa hatari. Ni vifaa vya kisasa vya kusukuma umeme, na hizi ndio Kupongeza yatubidi, ni jambo la ufahari, na hizi ndiyo alama kwenye awamu ya 8. Mahitaji ya nishati kwa sasa yaongezeka, lazima tujidhatiti umeme wa uhakika. Dhura yupo mdhibiti, jamii kunufaika. Na zeko kwenye mitambo mambo yaende sawia. Maono ya Bauseni nishati ya uhakika, kusudi twende usoni kila pahali kufika. Ndo leo tupo jamani, mipango ya uhakika. Baba wa upiga mwingi mpaka unamwagika. Dokta Mwinyi oye! Apongezwe baba, apongezwe baba, anayofanya ni mema. Apongezwe baba, baba, apongezwe baba, anayofanya ni mema. Tukwambie Bauseni, la kwanza tunakupenda, wasiutoe moyoni, utembee ukidunda, suti itulie ndani, sina shaka utashinda. Apongezwe Bauseni baba, apongezwe baba, anayofanya ni mema. Waziri wetu kijana, makofi kwa Kaduara, mambo yake supa sana, muda mwingi anang'ara, hufanya kazi kwa sana, ndo maana tupo imara. Apongezwe Kaduara, apongezwe baba. Ana yuwapi, yuwapi na katibu wetu aje hapa tuhangaike naye. Yuwapi na katibu wetu aje hapa tuhangaike naye, aje hapa. Katibu wetu Kilangi, huyu ni mtu na nusu, kwa ubunifu ni mwingi, kazini hana figisu. Na mama Mwaju haringi, makofi anamuhusu, basi muje hapa, muje hapa. Wakandarasi wa mradi, jambo lenu mmefana, muliyefanya juhudi taifa kuheshimisha, na nyuma hamkurudi, jua mvua kunyesha, basi muje hapa, muje hapa. Kamati ya maandalizi, wakati wenu mutambe, mmetumia ujuzi tena kijambo ni pambe, umefanya uzinduzi na dosari hata chembe, basi muje hapa, muje hapa. Leo ni leo, leo ni leo, tunashangilia sherehe leo, tunafurahia. Jamani, rais mtoto wa watu, jamani, rais mtoto wa watu amezinduliwa, amezinduliwa, amezinduliwa kwa Yasini tatu, basi asihusudiwe, asihusudiwe na macho ya watu. Dokta Mwinyi we, nami Yusra Makame hapa nimemalizia. Wito wangu jamaa shime, Kosea njia. Huyu Rais Hussein tumpe mitano tena. Tuna imani na Ba Hussein, tuna imani na Mama Samia. Ba Hussein kweli kweli, Ba Hussein kweli kweli. Asanteni sana. Amefanya, amefanya, amefanya mengi, amefanya Wazanzibari wote mejionea, hatuna budi kumpa.
Asante sana, asante sana. Naomba tumpigie makofi mengi mno kijana wetu, binti yetu Yusra kwa kuendelea kufanya vizuri. Mheshimiwa Rais, sasa baada ya kughaniwa utenzi huu, kwanza ni vizuri kwa wote kufahamu kwamba shughuli yetu hii pia inaonekana moja kwa moja kupitia shirika letu la utangazaji la Zanzibar ZBC pamoja na Zanzibar Cable Television, pia nao wanarusha vile vile moja kwa moja shughuli hii. Kwa hivyo watu walioko nyumbani na maeneo mengine pia wana fursa ya kufuatilia na kuona kinachoendelea hapa. Mheshimiwa Rais, sasa ni wakati wa burudani nyingine ambapo nimuombe sasa.